Ushuhuda kulingana na mke wangu alikuwa mgonjwa na nimezunguka hospitali sita. Wakati nilikuwa Kakamega, bibi yangu akitaka kwenda kwa oxygen, nikawakataza nikisema nimezunguka hospitali sita, hakuna usaidizi. Sasa mimi niko na oksijeni yangu. Wakasema oksijeni gani? Nikasema mnipe mgonjwa wangu mimi niende naye nimpatie oksijeni. Kwa hakika mimi nilituma sacrifice shilingi 500 kwa namba ya Pastor Caleb. Wakati nilituma tu hivi, mke wangu akaanza kupumua vizuri na nikamtoa hapo nikapeleka Bungoma, hakwenda kwa oxygen mpaka saa hizi amepona.
Ambia jirani umetoka hapo unaenda wapi? Muulize unatoka hapo ukienda wapi? Muulize kwani umerogwa na nani? Umerogwa na nani wewe? Angalia jirani yako karibu na wewe, muulize umerogwa na nani? Umerogwa na nani?
Sasa wanasema walikata nyama ati wanapeleka Nairobi, ako na kansa. Nataka kusema hiyo kansa ishindwe, walete negative, asiende upasuaji.
Huyo amepona, huyo hana ugonjwa, amepona. Hana ugonjwa, amepona.
Ushuhuda wa pili, pasta, mtoto wake alikuwa afanye mtihani wa darasa la nane, lakini nikapata paka ilikuja mbele yake na akaanza kuanguka.
Karibu.
Wakati nilichukua ile living water, nilienda Kisumu kwa Pastor Ezekiel, nikapuliza hiyo paka ilikufa na mtoto alipita hapo kwa scholarship, ndio huyu hapa.
Oh, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe unayeweza mambo yote. Sina mwingine kama wewe. Baba, ni wewe Bwana. Yesu ni wewe Bwana. Milele ni wewe Yesu. Baba, ni wewe Bwana. Yesu ni wewe Bwana. Unayefungua wafungwa wote. Unayeondoa magonjwa yote. Unayeondoa kila vikwazo. Unayeondoa kila visirani. Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sheila Makori. Nilikuja hapa mwezi wa pili kama mimi ni mgonjwa, nikaambia pastor aniombee. Sasa hivi mimi ni mzima. Januari narudi shule.